Mimi naitwa Majid Mjengwa. Inahusu kongamano au unaweza kusema mdahalo unaojumuisha Watanzania waishio ughaibuni, diaspora hawa na wenzao walio nyumbani. Kuna Watanzania waliorudi kutoka nje, lakini kuna Watanzania wako nje na kuna Watanzania ambao wako hapa nyumbani wakifanya shughuli za ujasiriamali. Sasa kumekuwa na makongamano huko nyuma yakiendeshwa na kiratibiwa na serikali, kumekuwa na makongamano yapatao matatu, yote hayo nimepata nafasi ya kushiriki. Lakini hili sasa baada la mwaka jana la Zanzibar limeangazia zaidi namna gani diaspora wenyewe na wajasiriamali wenyewe wanaweza wakakutanika ili kuweza kujadili yale ambayo yalijadiliwa huko nyuma katika level ya serikali, kuyaweka katika utekelezaji, maana si jukumu la serikali peke yake kuweza kuyafanya yote hayo. Kwa hiyo sisi wa nyumbani na diaspora inatokana pia na Mjengwa Blog. Hii ni sehemu ya kuadhimisha miaka 10 ya mtandao wa Mjengwa Blog ambao ulianza tarehe 19 Septemba 2006, ukawa ni wadau wake wakubwa kabisa walikuwa ni diaspora. Sasa unaweza kuona muunganiko huo, na wengine sasa wa nyumbani kulingana na teknolojia ya habari ilipokuwa inaongezeka wamekuwa pia ni watembeleaji na wadau wa mitandao ya kijamii ikiwemo Mjengwa Blog. Sasa Mjengwa Blog katika kusherehekea miaka 10 tukaona ni vyema tukafanya si kwa namna pengine ya kukata keki na vinginevyo, namna gani tunaweza tukawashirikisha wanahabari, kuwashirikisha diaspora, tukawashirikisha Watanzania walio hapa nyumbani wakutane. Sasa tumetengeneza jukwaa la kukutanisha vichwa, akili za watu ili waweze kuangalia fursa za uwekezaji na changamoto za uwekezaji. Diaspora wana mahitaji yao ambayo wamekuwa wakiyazungumza, inahusu masuala ya umiliki wa ardhi, inahusu masuala ya utambulisho wao kama diaspora, wana nafasi gani katika jamii, sio tu kuchangia lakini na wao kutambulia kwao, contribution na recognition, kutambuliwa wao na wana nafasi gani. Kumekuwa na mazungumzo kwenye bunge lililopita la katiba, wanaweza wakawa wanatambuliwa namna gani. Sasa hayo ni mambo ambayo kwa kweli diaspora ni Watanzania waliozaliwa hapo wana haki ya kutaka kuyazungumza ili waweze kuona namna gani wanaweza kuchangia zaidi. Sasa nchi yetu inaelekea kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa kati, ukiwa na maana ya kwamba ushiriki wa diaspora una umuhimu mkubwa. Tumeona Ethiopia, waziri mkuu wao alikuja hapa, Ethiopia imepiga hatua kubwa sana za kimaendeleo kulinganisha na miaka ya 70 na 80, inatokana kwa nafasi kwa sehemu kubwa sana na diaspora wao ambao wamechangia. Leo Ethiopia ni nchi ya viwanda, ni nchi ambayo tayari na treni za umeme, ni kutokana pia na mchango wa Wanaethiopia wa ndani na wa nje. Tunaona mifano hiyo katika nchi za Komoro na zinginezo ambazo diaspora na nafasi kubwa. Kwa hiyo kongamano hili linafungua pia macho kwa watu kuweza kujua fursa zilizopo. Tutakuwa na wazungumzaji kutoka nje ya nchi, ni Watanzania kwa lugha ya Kiswahili. Mmoja kwa mfano atazungumzia crowdfunding. Crowdfunding ni namna gani mtu anakuwa na wazo lake la biashara, unapata wapi rasilimali za kuweza kuendesha biashara yako. Huyo ni mtaalamu Mtanzania, mwanamama kwa lugha ya Kiswahili atazungumzia, atatoa elimu namna gani wewe wazo lako linaweza likachangiwa na watu wengine duniani, kwa maana kwamba uko mfumo leo unatumika wa kuchangisha fedha kwenye mawazo mazuri yaweze kufanywa kazi, sio tu kwenda kukopa, lakini unaweza kukuta watu wana pesa zao lakini wanataka mahitaji, wanahitaji mawazo mazuri.
Mimi ningependa kwanza vijana wajumuike na sisi katika huu mkutano, kwa sababu kama walivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kuna wataalamu mbalimbali wanaweza kutoa mafunzo, na mmojawapo mimi mwenyewe nitazungumzia sana mambo ya ushirika, jinsi gani vijana wanaweza wakajikusanya na wakaweza kuwa ni wazalishaji moja kwa moja. Mara nyingi tumeona kwamba vijana wengi wanajishughulisha na bidhaa za uchuuzi, shughuli za uchuuzi ambazo mara nyingi zinakuwa zina cost muda wao bila ya kuweza kufikia katika yale malengo wanayohitaji. Lakini naamini kwamba wakijifunza na tukiweza kuwafunza, nashukuru hivi karibuni Don Bosco ametoa nafasi vile vile vijana hao kujifunza kazi za mikono ambazo zitawapelekea kuwa ni wazalishaji. Hilo ni moja ya mimi mwenyewe nimepitia kwenye hizo taasisi za mafunzo na nimeona tija ambayo leo inaniwezesha kuishi maisha mazuri.